Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nisaa Media TV. Assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullah. Kwa jina ni Dr. Bwarali Kame, ndiye waziri wa Education Mombasa County. Swali lako nafikiri ulikuwa unasemaje? Hebu niulize.
Naam, swali langu ni kuhusu vipi kuhusu masala ya wafanyikazi alivyotuambia Mheshimiwa Gavana kwanza. Vipi ambavyo kwamba nyinyi kama serikali pia wewe kama serikali ya kaunti mmejiandaa vipi kuhusu swala hilo?
Mimi nasema kwanza naupongeza huu mchakato ambao kwamba hii agreement au CBA ambao kwamba imesainiwa leo naye His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Tunaweza tukasema hii ni tokeo ambalo kwamba lilikuwa linasubiriwa na wafanyikazi wetu na kila mmoja alikuwa anatarajia litafanyika au halifanyiki, lakini kwa sababu ya ukakamavu wake governor na kwa ajili ya kuwapenda wafanyikazi wetu wa kaunti sisi, basi imebidi governor leo pamoja na wale wahusika waliokuwa wanaenda mbio katika swala hili la CBA, ikiwa Mheshimiwa Ambani DG, leo tumefikia kikomo na ile collective bargaining agreement leo imesainiwa. Yatakiwa tufahamu, kumfahamisha mwananchi hasa aliyoko nchini Mombasa ni kwamba kila organization lazima iwe na CBA. Starting from university utapata, ukija mambo ya mahospitali kuna CBA, utaona watu wana demonstrate, wanaingia barabarani hapa na pale. Lengo kubwa inakuwa watu kupata zile haki zao. Mombasa County sasa hivi naweza nikasema imekuwa mfano mwema kwa kupitia uongozi wake His Excellency, imekuwa mfano mwema kwamba leo tumefikia kusainiwa ile CBA ya wafanyikazi wetu. Ndio utapata kwamba tumeona hapa uso, bashasha, fujo, nderemo kusherehekewa kitu kama hiki ambacho kwamba kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunasema congratulations to the county government of Mombasa, congratulations to His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, also congratulations to our staff of the Mombasa County.
Naam, shukrani sana. Na pengine tukiingia katika suala la uraibu ambao kwamba Mheshimiwa Gavana ameubania wa muguka, wewe kama waziri na ni waziri wa elimu, kwa wale watoto ambao kwamba walikuwa wamejiingiza katika hii mihadarati na pia vile vile ambao kwamba walikuwa wameathirika zaidi na hali ya kuwa wako katika shule, hatua zipi ambazo kwamba wewe kama waziri umezichukua?
Ndio swala la muguka. Ndio. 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 Waziri. Sisi tayari kwanza tumpongeza gavana kwamba ni hatua kubwa sana ambayo kwamba imechukuliwa ndani ya Mombasa County na ikafuatilia pia Kilifi County pamoja na Taita Taveta County. Ni kama kwamba kulikuwa kuna kero hili na linawasumbua watu wengi. Alivyosema Mheshimiwa Sultan Sharif, ilikuwa watu wasubiri nani atakayemfunga paka kengele. Gavana ndiye amemfuka paka kengele, sasa panya wote wameanza kutoroka hapa na pale wakisikia ile kengele. Kwa hivyo tumepata kwamba magavana wengine wameanza kumsikia gavana na najua kwamba kumekuwa na consultation nyingi, meeting tofauti ya kulijadili swala hili lenyewe. Kwa Coast sisi tunasema tumekerwa na decision iliyotoka labda kutoka kwa president haijawafurahisha wakazi. Ndio utaona kuna press nyingi ya kupinga kwamba sisi wenyewe hatulitaki, kwa nini tulazimishwe kwamba tulitake? Wanafunzi tunaweza tukasema hasa yaweza kuwa lengo kubwa la kuharamishwa muguka hasa katika mji wetu wa Mombasa ni watoto wadogo ambao kwamba saa zote tunakuta wanakitumia kitu kama hiki ambao kwamba kimetukera sisi kama waziri, kimekera gavana, linawakera wazazi nyumbani kwamba watoto wa shule sasa hivi pia wana consume muguka. Tunaweza tukasema sisi kama Mombasa County tumejitahidi watoto wetu ambao kwamba wako mashule from primary, from secondary kuwa maintain kwa njia yoyote kitu kama hiki wasikurubie. Kwanza tulianza na reinforcement, kila duka ambalo kwamba liko 30 meter between the school, hilo duka muguka huo uwe ban pale pale mahali pasuzu. Lakini tukapata bado panya ndo tutaendelea. Watoto wakitoka wanajua kuna mahali fulani wanauza, wanapita pale, na hawa wafanye biashara hawajali huyu mwanafunzi, hawajali huyu ni above 18 au huyu ni under 18, wanapatiwa muguka kama ule. Lakini sisi Mombasa County kuamua kitu kama hiki ni kama kwamba tunataka kuwakinga watoto wetu kama mwingine anavyomkinga mtoto wake asikurubie mambo ya mihadarati. Na swala la mihadarati utaona kwamba sisi county tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuwakinga watoto kama hawa wasiingie katika swala la mihadarati. Lakini utapata national government pia inatakiwa iwe na reinforcement, iwe na input kubwa zaidi kuisaidia hizi county katika kupambana na masala kama haya. Sisi tuorodhesha muguka ni kama dawa yoyote ya kulevya nyingine. Tumeona watu wanaweza kupoteza wakati muda mrefu, masaa 6, masaa 7 mtu amekaa, huo ni kulewa, huko ni kulewa wakati wewe uko macho. So ule mlevi wa kuanguka ni mlevi huku hajitambui kwamba yeye amelewa. Sisi kama Waislamu pia tunaiorodhesha muguka kama ulevi ambao kwamba umeharamishwa na dini. Naam.
Naam, shukrani sana Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Na pengine ukimalizia tu, ni ushauri upi ambao kwamba unawapatia wazazi wale ambao kwamba watoto wao wamejiingiza katika mihadarati?
Mimi naomba wazazi kwanza wawe kidete. Haya ni mapambano ambayo kwamba county government itapambana, na nina hakika His Excellency atafanya njia yoyote ya kumfikia Mr. President, au wataletwa watu, sisi tutaelewana nao namna gani kutakuwa na zile restriction ambazo kwamba zitawekwa, lakini jukumu hili ni la mzazi mwenyewe na mtoto wake. Lao sisi wenyewe tu tutaamua kwamba tumebana, hatuli, nani atauziwa? Tuseme hapa watabaki na magunia yao, mwisho yataoza, wataanza kutupa. Sisi wenyewe tuanze wenyewe. Support haitaki kwamba twende kwa media au tuanze kupiga kelele, tuanze kurushiana maneno, hapana. Sisi wenyewe tuanzeni na tuamue kama wa Coast ambao kwamba tuliona kitu kama hiki kinaumiza watoto wetu, tuamue kwamba hatukitaki tena. Basi na hakika biashara kama hii malori hataweza kuingia tena katika mji yetu hii, au hazitaweza kuingia tena sisi katika kaunti zetu kama hizi.
Naam, shukran sana waziri, na pia vile vile tunaambia shukran sana watazamaji wetu. Kama ulivyosikia waziri alivyotuelezea mawili matatu ambayo kwamba ni muhimu na lazima tuzingatie. Nimekuwa wako mtangazaji Said Abdalla, maasala.